Naam. Siku moja nitakuwa na moja tu leo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Arabi. Arabi ni mtu anayeishi kijijini. Kwa mfano mtu anayetoka Kisewe, Mbagala, Chanika, Chamazi ni Arabi, mwanakijiji, yani mtu wa mbali au badawi. Watu wanatafsiri kwamba bedui ni jambazi. Hapana, hicho Kiarabu tenge. Akaja yule Mwarabu akamwambia, ya Rasulullah, alimni duaan, nifundishe dua, ad'u bihi, nitakayoiomba. Mtume akamwambia hivi, nisikilizeni vizuri, chukua ni kama kilinge vile. Mtume akamwambia sema hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Umeishika hiyo? Subhanallah, umeishika hiyo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Umeshika hiyo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hebu tuisome. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yule Mwarabu alipoambiwa hayo maneno na Mtume akaondoka. Ameondoka, amefika mbele, akarudi. Aliporudi masahaba akamuona Mtume anatabasamu kama anacheka cheka hivi. Akamwambia, ya Rasulullah, huu uradi umenipa ni haki ya Mungu, hapa namsifu yeye. Sasa mimi ya kwangu ipi? Mimi ya kwangu ipi? Mtume akasema, sema hivi, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Mnanifuatilia vizuri? Allahumma ighfirli, tusome kwa pamoja. Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli. Ya pili, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni. Ya tatu, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni. Ya kwanza wanasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni uradi ambao Mtume alimwambia yule bana na masahaba walikuwepo pale, na mimi nakwambia ni yani, ukisema uradi huu, yani malaika wanashughulika sana kuandika thawabu. Sasa yule bana akasema, sasa hapa nimemtaja Mungu tu, sasa mimi za kwangu vipi? Akarudi kwa Mtume, Mtume ndio akamwambia sema Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Someni wenyewe tena tena. Ya pili, Allahumma arhamni tena. Ya tatu, yani Allah, Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu. Mungu akamwambia Mtume, naam, ndiyo nimekufutia madhambi. Allahumma arhamni, Allah niteremshie rehema zako. Allah akaitikia, naam, nitakuteremshia rehema zangu. Yule bwana akarudia tena, Allahumma arzuqni, Allah niongezee riziki. Mungu akaitikia, naam, nitakupa riziki. Sasa hiyo mnaitaka muitaki? Maokoto si ndio habari ya mjini? Omba dua zote, lakini usipoombea watu maokoto wanaona kama hujaomba dua. Fulus au sio? Kila kitu ni fulus. Dunia nzima ni fulus. Sawa? Na ukitaka kujua kama fulus hela ni hatari, yani itokee kwamba sasa hivi mfukoni kuna kitu ulikuwa nacho mfukoni kimepotea, uone swala kama utaswali vizuri. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, bismillah, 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 bismillah. Uweze kukaa sawa sawa. Aya, tunarudia tena, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. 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 Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hiyo mmeishika? Hiyo mnayo leo. Alafu ya pili, tukitoka pale kwenye kutawadha, tumeshatawadha, ukishaomba dua ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Sasa pale unaomba dua gani? Allahumma ighfir li dhanbi wa barik li fi rizqi wa wasi' li fi dari. Allahumma ighfir li dhanbi wa barik li fi dari wa wasi' li fi rizqi. Allahumma ighfir li dhanbi wa barik li fi dari wa wasi' li fi rizqi. Allah, nifutie madhambi yangu, nibarikie katika nyumba yangu, yani familia yangu, na unipanulie riziki yangu. Hiyo ni dua wengi 98% hatuijui tunapotoka kutawadha. Ni dua ambayo sahaba alifundishwa na Mtume. Kwa sababu leo tumeizungumza kwa muhtasari, tutaongezea kesho insha Allah. Sawa jamani? Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ashfi mardana wa yassir umurana wa qdi hawaijana. Allahumma arzuqna al-amna wa tuma'nina fi Tanzania. Allahumma arzuqna al-amna wa tuma'nina was salamata fi Tanzania. Allahumma ihfidhna min khayri ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu litaendelea insha Allah kesho tena.